Achana nao wale Waswahili.
Hey, shogangu, unayemwona huyo ndo Lucy wa mtaa,
Eh. Ndo Lucy yule.
ndo huyo Lucy.
Huwa namsikia Lucy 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 Lucy, ila sinaga habari ile ya kumfuatilia, maana mimi mwenyewe na mambo mengi.
Ukitaka kumjua Lucy, kuwa na mwanaume ndo utakapomjua Lucy. Yaani yule ni bingwa kuvunja ndoa za watu.
Lucy. Ya huyu Lucy, Lucy Lucy.
Yule nilokusimulia, mume wake kama unavyomuona, mzuri, mkaka mzuri, mstaarabu, ila yeye yaani bodaboda hanapanda, mkijana anapanda, babu anapanda, yaani kama gari la takataka, kila mtu anapanda anavyotaka yeye.
Huwa namsikia sana ukipita mtaa huu, Lucy sijui kafanya hiki, Lucy sijui nini.
Ndo huyo mama wa kuvunja ndoa za watu, huyo hapo Lucy.
Niambie.
Mume wake mstaarabu, mkaka anaonekana pesa anazo. Hata mimi mwenyewe ningempata, mbona ningetulia? Kwani shida nini?
Dada mwenyewe mzuri jamani, lakini kwa nini anafanya hivyo?
Anatumia uzuri wake kwa ajili ya kuharibu ndoa za watu na kujizalilisha. Rafiki yangu, tuondoke zetu, sisi wenyewe tunachelewa.
Oya, sasa mimi nakuita.
Hivi ni nini? Eh?
Sasa mbona hutaki kunisikiliza? Nini?
Unataka mimi nifurahi, si ndio? Unataka mimi nifurahi na mambo nayofanyiwa mtaani?
Ufurahi nini? Njoo njoo bana, njoo njoo. Ah.
Mume wangu nisikilize nikwambie, sawa? Mimi nadhalilika kwa ajili yako, eh? Na napita kila mtaani, kila mtu ananitomea mimi. Unaona mimi napenda hiyo hali? Napenda unaponichafua. Mume wangu nimechoka. Angalia ninavyodhalilika mtaani, eh? Mimi ni wa kuambiwa cha wote. Mimi mume wangu nimefika stage naambiwa cha wote. Mume wangu naonekana mtaani sifai. Yote kwa ajili yako. Basi haitoshi mume wangu, mimi sawa sifai mtaani. Najua tunafanya, lakini hata hizo hela ninazotafuta kwa hilo jasho mume wangu ziko wapi?
Unajua nikwambie kitu, umesikia? Huu sio muda wa kulumbana. Huu ni muda wa kukaa, kudiskasi, kuzungumza. Hata wale wanavyoongea, wewe wanakusaidia nini?
Tumeshaongea mara ngapi? Tumeongea mara ngapi mume wangu? Tumeongea mara ngapi na kuuliza tumeongea mara ngapi? Ni lini umefanya kila kitu tulichokiongea? Hivi mume wangu inafika stage, hata juzi mama yangu anaumwa mume wangu. Anaumwa mama yangu mimi. Na kuomba mume wangu nisaidie hata pesa kidogo tu ya kumpa matibabu mama yangu. Uliniambia huna pesa. Hivi mume wangu unaweza kuniambia hela tunaona unapeleka wapi hela? Oh.
Ngoja nikwambie kitu mimi. Hayo mambo tunatakiwa tukae tuongee. Umeshasikia? Watu wanapokaa wanapopanga, tushaamua kufanya letu, tufanye letu. Umeshaelewa?
Nisikilize mume wangu. Nitakuja
Mke wangu, mbona unakuwa hivyo lakini?
Nimechoka, nimechoka mume wangu.
Sasa unachoka
Nimechoka. Na nisikilize kwa makini. Nitakuja kukufanyia kitu ambacho
yaani imekuwa vita tena mke wangu, njoo bana mama.
Umeniblock kabisa, nikipiga simu muda wote natumika. Kwa nini? Najua nimekosea. Kwa sasa hivi niko tayari kwa lolote. Nifanye unachokitaka. Hata ukinichapa makofi, niko tayari kwa sababu ni mtumwa. Ila naomba unisamehe mke wangu.
Kitimtimu, unakumbuka nimeondoka kwako sijataka kelele ya aina yoyote. Ulichonifanyia nimekipokea kwa mikono miwili. Na laiti ungekuwa unajua heshima ya mwanamke, usingekifanya hicho ulichokifanya kwangu mimi.
Ni sawa, najua nimekukosea mke wangu, ila kwa sasa hivi kwa sababu ni mtuhumiwa, nakubali. Hata ukinichapa makofi, mimi niko tayari kwa sababu nimekosea. Lakini naomba ujue kitu kimoja tu. Kwenye hii dunia hakuna aliyekamilika, na ndio maana Mungu alikaa mbali, ili mradi lawama tubaki nazo sisi wenyewe. Laiti kama angekaa karibu, sidhani kama kuna mtu angeridhishwa na matendo ya kila mmoja. Nisikilize leo, mimi nimekubali.
Oya mwamba, Lucy ndio mkeo. Sio ulisema akija namaliza matatizo yote. Dada. Wewe ndio unasubiri.
Mume wangu, hii ndo ajali. Nimefumaniwa na mke wa mtu, hata aibu huoni tena ndani kwa watu.
Dada, kubebishana kwenu mimi nusu.
Nendeni mkabibisheni nyumbani kwenu. Mimi mwenyewe na uchungu na mke wangu. Ndoa inauma. Unaelewa dada? Ndoa inauma. Hiyo ni kesi yenu, mtaenda kumaliza wenyewe nyumbani kwenu. Mimi mwenyewe na kesi na mke wangu tukio ulifanya. Mimi na sio sijui kutokea mambo mengi. Usije kutokea utanipeleka tutagawana milango ya serikali. Nilichosema mimi nipe milioni 3 taslimu. Bila ya hivyo utakosa. Dada, milioni ngapi?
Unapokumbuka mabaya yangu, basi jaribu kukumbuka hata theluthi ya nusu ya mazuri yangu. Mbona umekuwa mtu wa kukumbuka mabaya tu? Sisi binadamu hakuna aliyekamilika, na ndio maana Mungu akakaa mbali.
Oh. Kitimtimu, unataka nifurahie? Nichekelea? Ah, nimecheka. Asante mume wangu ulichonifanyia. Si ndio hivyo? Umefurahi?
Kwa hiyo unanikejeli, si ndio hivyo?
Sihitaji unifuatilie katika maisha yangu.
Inastahili kweli hiyo adhabu?
Unastahili ndio. Sihitaji kelele na wewe. Na ndio maana sipokei simu zako wala kujibu meseji. Sijui unanielewa? Kama mtu akupokelei simu, basi jiongeze angalau, eh?
Mimi najua umekasirika mke wangu kwa kile ambacho kimetokea. Najua sasa hivi hata kibanda hakuna, lakini nakupromise, yani nitafanya chochote kile ili mradi niweze kurejesha kile kibanda na kuomba mke wangu.
Oh, safi sana. Tena vizuri. Sijui nikupongeze. Yaani unanipromise mimi baada ya kwenda kumpromise Lucy. Hicho kibanda ambacho nataka kukirudisha, pambana urudishe ili ufanye maisha yako wewe na huyo malaya mwenzio. Umenielewa? Next time usije ukanisogelea katika maisha yangu. Naomba usinivurugie akili yangu. Unanielewa Kitimtimu? Sihitaji nikuone katika maisha yangu tena, iwe mwanzo na mwisho. Ukiendelea kunifuatilia utanitambua. Ipo siku itakutokea na utatoa machozi kama nilivyotoa mimi. Tena utalia sana, utalia sana.
Shoga yangu, bora hata nimekutana na wewe, maana limenikaa hapa, limenikaa rohoni. Mwenyewe naumia kiukweli, naumia kweli, naumia kweli, sio masiara wala sio utani. Shoga yangu, nafasi ulionayo wewe wengi wanaitafuta. Mimi mwenyewe sikutanii, naitafuta. Umepata mwanaume anayekupenda, tulia kwenye ndoa. So unahangaika hangaika bwana, kila mtaa kupita Lucy, kila sijui Lucy, bajaji Lucy, bodaboda. Kweli unakumbuka juzi ile nimekutana na wewe pale, unakumbuka eh? Tuliongea mengi sana nikiwa na rafiki yangu, niliumia. Kuna kitu nataka nikushauri. Hii nafasi uliokuwa nayo wewe ni wengi wengi wanaitamani sana. So poa, mambo unayofanya hayakupoa kabisa. Kwa hiyo mimi nimekushauri, ushauri wangu ndo huo. Uchukie, usichukie, ufanye nini, utajua mwenyewe. Ushauri wangu ndo huo.
Sikia dada, siku ile pale tumekutana wote na wewe uko na shoga yako, oh sijui nini, yani mkaanza kumnanga mwanamke mwenzenu mpaka na vicheko juu. Tena akaamake ataka kuja kuanzisha ugomvi, mimi ndo nikamzuia nikaondoka. Sasa leo tumekutana na kuuliza, kwani wewe kinakuuma nini? Au wewe kuna sababu gani ya kukaa na kumsema mwanamke mwenzio?
Sikiliza kaka, hivi unavyojiona hivi, unastahili kuwa na yule kibaka? Yule ni mke anayepandwa na kila kitu, kila mtu anampanda, bodaboda anampanda, mtu namtukana ndiyo, kwa sababu anajizalilisha na anakuaibisha wewe pia.
Au unamtukana?
Habari za saizi?
Shikamoo mjumbe.
Marhaba, au jambo?
Salama.
Hawajambo nyumbani.
Wote wazima kabisa.
Naelekea hivi na leo nimepata bahati ya kukuona. Basi kama ni wazima nashukuru.
Sawa mjumbe. Mjumbe, samahani.
Naam. Ndiyo binti.
Mjumbe samahani. Natamani kama ungekaa na
Yaani jinsi ulivyo sio kutembea na yule mwanamke. Yule mwanamke hakufai kabisa. Yaani wewe, yule mwanamke anakubabisha kwa sababu gani? Mbona wengine tupo tumetulia, eh? Kwani sio na sisi ambao tumetulia tukuangaishi, shida nini kwani?
Mimi nihangaishi mwenyewe nimelizika bwana na maisha haya, maisha yangu bwana, na mimi mimi niache, sikize, nisikilize.
Sikiliza kakangu, utakuja kuoza. Yule dada anatembea na wanaume kibao, mabodaboda wake, mababu wake, kila mtu anampanda. Unafikiri wewe utakuwa salama?
Usiojua sawa na usiku wa kiza, mimi sitaki hayo mambo bwana.
Hey, pole. Yaani wewe utaoza.
Urusi wangu mara sio hivyo, mimi ndo wewe mzuri ndio, lakini mimi nampenda Rusi hivyo hivyo.
Umeme mwingi sasa hivi, magonjwa mengi sana.
Mjumbe yani unge, lakini hamna tatizo. Siku nyingine.
Hapana, sema. Mimi yule kijana wangu Sungi namfahamu vizuri. Namwamini yule, kama kuna tatizo sema.
Basi tu.
Niambie kama kuna tatizo.
Nitakufata kukuelekeza nyumbani. Sawa mjumbe.
Sawa sawa. Sawa, nakukaribisha nyumbani.
Sawa mjumbe.
Lucy! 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 Okay, hapo. Lucy! Lucy! Mke wangu, mipango yote tulikuwa tunapanga matokeo yake ndio hivi. Hivi tena. Mtu ilikuwa ni game mama yake. Lengo letu ilikuwa ni kupiga pesa, maisha endelee. Umetoka nje ya mpango tena na rafiki yangu kipenzi. Kweli kweli, wewe kabisa unanisaliti mimi, sikutoshi. Lengo tulikuwa tupige pesa, sio uchafu unaofanya. Nini unachonifanyia mama yake nini? Wewe rafiki yangu,
Semesho wewe.
kweli kikulacho kinguoni mwako. Nakusikiliza. Na niambie unasemaje? Nikusamehe. Hakuna kitachobadilika, ushanidhalilisha.
Nimejikuta tunapitia
Unajikuta unapitiwa.
nimejikuta tu nimefanya.
Nielekea unampenda, unahisia naye. Kweli kikulacho kinguoni mwako. Wewe bro, nini? Umenidhalilisha, hakuna tena mama. Mimi sitoshi. Sitoshi. Mimi sitoshi. Sikiliza nikwambie bro, upendo tu. Vaa gauni yako.
Ondoka na mume wako. Usilete mali za mume. Vaa gauni yako, ondoka na mume wako. Sitaki atokee mwingine. Vaa haraka. Tena kwa heshima na wapisha. Naongea na wewe. Nitakuumiza.